Kaka.
Sina hamu.
Tabasamu halipo nikikutazama usoni.
Baby now, baby now, niambie ukweli, usinidanganye.
Samahani kakaangu, najua vile unajisikia moyoni mwako na ninajua vile jinsi gani nilivyolalua moyo wako na kuupa maumivu makali kiasi kwamba huwezi kuyaongelea. Tafadhali kakaangu, niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe sana.
Sina uwezo wa kubadili ukweli huu mtamu.
Kiufupi, kuna jambo muda ule lilikuwa linanivuruga. Natubu dhambi hii kwako na kwa Mungu pia, kwa kumsababishia mama yako ulemavu.
Mboni zangu haziamini uwepo wako ni matatani. Hey. Nikueleze hisia zangu, wenda ukalewa. Sina uwezo wa kubadili ukweli huu mtamu. Oh.
Usijali, mimi nimeshakusamehe. Hutakiwi kujihukumu wewe mwenyewe. Mimi naamini yote haya ni mipango ya Mwenyezi Mungu tu.
Mboni zangu
Basi mimi naenda kuonana na daktari mara moja.
wako ni matatani. Hey. Nikueleze hisia zangu, wenda ukalewa. Sina uwezo wa kubadili ukweli huu mtamu. Oh, sauti yako hujirudia, damu damu nzito. No, no, no.
Seven Kisses,
Juu yangu
Seven Kisses.
mabusu saba, mabusu saba.
Habari za saizi?
Mume wangu, inaonekana dhahiri haupo sawa. Nini shida?
Hapana mke wangu, mimi bwana niko sawa kabisa, isipokuwa ni uchovu tu wa kazi na majukumu, lakini pia siku ya leo nahisi kama na mafua, kwa hiyo ndio yanapelekea unione katika hii situation, lakini niko sawa.
Sawa, lakini kipenzi changu, mimi ninakujua vizuri. Ukiwa sawa nakujua, na usipokuwa sawa ninakujua. Hebu niambie ukweli, kuna tatizo kazini?
Ni kweli kipenzi, kuna vitu vinakataa kabisa, kila nikiviweka katika mfumo unaohitaji vinakuwa na ugumu wa hapa na pale, alafu kuna watu wanajaribu kucheza na akili yangu, kwa hiyo hiyo pia inanifanya niwe katika hii hali.
Pole sana mume wangu. Kwa hiyo umefikiriaje hilo?
Kwa sasa nimeamua kwanza nikapumzike, nilale kidogo. Nitakapoamka nafikiri nitakuwa na majibu maalum kabisa ya kuamua.
Sawa mume wangu, lakini nilikuwa nina mazungumzo na wewe. Walau tupate wasaa hata kidogo tu tuzungumze.
Sasa mke wangu, wewe mwenyewe umesema siko sawa. Kwa hiyo jambo mimi nafikiri ungeliweka pending kwanza. Acha nipumzike. Nitakapoamka baadaye nikiwa sawa, tutaanza na hilo. Tutazungumza tu, wala usijali.
Sawa mume wangu, nenda kapumzike. Huyu kuna jambo lingine ambalo halihusiani na kazi linanitatiza. Nitajua tu.
Mgonjwa kwa sasa anaendelea vizuri, nadhani tunaweza kumruhusu sasa, lakini kubwa la kuzingatia, inapaswa kuwa karibu naye sana, apewe chakula kwa wakati, lakini pia umfanyishe mazoezi. Kama kuna vitu anavipenda zaidi, basi usisite kumfanyia mara kwa mara. Hiyo itasaidia kurudisha hali yake kuwa sawa.
Sawa daktari, nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyonielekeza. Ila kitu cha muhimu, nahitaji msaada wako. Naomba usiniache please.
Bila shaka mimi nipo kwa ajili ya ushauri, na muda wowote ule usisite kuniona. Mtapita pale kwenye dirisha kufanya malipo, ni kama 1,500,000 hivi.
Daktari, kwenye malipo hapo hakuna namna yoyote ambayo tunaweza tukafanya?
Usijali, mimi nitalipa.
Mboni zangu haziamini, uwepo wako ni matatani. Hey. Nikueleze hisia zangu, wenda ukalewa.
Mpenzi, kwa mapenzi ulionipa sijawahi kuyapata sehemu popote pale. I love so much. Hakika wewe ni superwoman.
Asante kipenzi.
Asante pia kipenzi. Vipi mzee? Vyombo nyumbani umeosha? Au unatoka toka tu unaenda kuzurura?
Unajizima data, si ndio? Yaani kumchukua mtoto mzuri unaona ushamaliza maisha, au sio? Hivi vitu vidogo kwangu. Afu wanawake ni wengi sana kuliko wanaume hapa duniani na wameumbwa kwa ajili yetu.
Kweli wanawake ni wengi sana duniani. Lakini wanawake wengi hao waliokuwa duniani wanapenda sana handsome boy kama sisi. Nyinyi Waarabu huwa mnatoa pesa kwa ajili ya kupata wanawake. Lakini wanawake hao mkiwapa pesa wanakuja kutupa sisi ma black beauty.
Nimeamini kweli wanawake wana huruma sana. Dada, hongera kwa kumhurumia kijana huyu.
Cheki pala linavyowaka moto ile.
Baby, achana naye na t-shirt lake kama school bus. Tuondoke zetu.
Na nikwambie tu, jioni sio mbali, wewe nitakunyoosha, nitakufanya kitu mbaya.
Sawa Dobi.
Huyu lazima nimuoneshe ukenge. Anichukulia poa mimi au sio?
Nimeshakwambia sihitaji tena ukaribu na wewe kivyovyote vile. Hebu naomba uniache na maisha yangu.
Lakini Zatiti.
Hata kama baba Hawa, mimi ni mke wako, napaswa nijue kila kinachokusibu.
Sasa kama mke wangu ndo nini? Kwa nini mke wangu nini? Kwa kila kitu nije kukwambia wewe? Wewe kama unajua mke wangu, basi wewe kaa tu kwa mke wangu. Kila kitu nikwambia wewe. Mambo mengine ni ya kwangu binafsi. Mimi ndo kichwa cha familia. Majukumu yangu natimiza. Vitu vingine acha. Utakuja kumchokonoa chokonoa mambo, utakuwa uyawezi.
Kwa hiyo mimi sipaswi kufuatilia wewe mambo yako na sipaswi kukuuliza.
Yaani sitaki. Sitaki kabisa kugombana na wewe. Kama unaona huwezi kuzungumza vitu vingine, huwezi kunyamaza, toka humu ndani.
Okay, sawa. Mimi sina umuhimu wote kwako. Sawa.
Ya mzakanune, ya mzakanune, mzakanune.
Wewe Mwarabu Koko. Na kupita hapo kumbe mlango umefunga alafu hata unaambie.
Kwa hiyo ulipopita hapa uliona chini kisiki, hujajua kusalimia, si ndio?
Oh, kwa hiyo ndo unalipa, si ndio?
Hapo mpaka sasa bila bila. Twende kwa kipindi cha pili. Hapo alofunga ni mwenye nyumba, anadai kodi yake.
Kodi kivipi? Wakati bado tumebakisha mwezi mmoja. Hiyo ni sheria ya wapi na utaratibu wa wapi ambao unamruhusu mwenye nyumba kwenda kufunga mlango awali wapangaji bado hawajamaliza kodi mwezi mmoja?
Hata mimi mwenyewe nimeshangaa hivyo hivyo, lakini haikubadilisha chochote. Na mwenye nyumba kaweka sheria mpya, kabla mwezi unaofuata tumeshindwa kulipa, tutafute sehemu nyingine ya kwenda.
Sasa anawezaje kufunga mlango wakati hatudai hata miezi miwili? Sisi ndo tunamdai yeye mwezi mmoja.
We baba, mbona na maswali mengi hivi kama ofisi za mikopo? Vipi, hela ya kodi unatoa au utoi?
Wewe umetoa?
Hilo swali au jibu?
Yaani mimi nishatoa, imebaki ya kwako tu. Tena tutume kwenye simu hapa ndio tuje kufunguliwa mlango. Vipi? Mbona kuna kichwa? Kama una nywele, angalau sijakatoa ngozi hizo. Kama huwezi kulipa sema. Mimi nikilipa hapo wewe hauishi.
Ngoja dakika 5. I'm back.
Hapa ndo kwanza mchezo unaanza. Wewe unajifanya mjanja na bado. Wewe si 45 eh? Mimi 32, chikilia maovu.
Unikumbatie, nikushikilie, oh, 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 oh. Unipe malavu lavu, nitoke shavu.
Kaka, samani, naomba unisaidie kumuinua mama ili nimpe uji.
Sina muda wa kushika huo uchafu.
Kaka, yaani unamuita mama uchafu?
He? Tena sio uchafu tu, ni zaidi ya takataka. Na tena namshukuru Mungu amesikia maombi yangu, na sio hilo tu. Yaani we mama unatakiwa ufe kabisa yani.
Lakini kaka, kwani mama amekosea nini? Mbona anaonekana anatupenda tu tena sana na hajawahi kukuonyesha ubaya wowote ule. Kwa nini unamtendea hivyo?
Ndio. Namchukia sana huyu mama. Hii ndio chanzo cha babangu na mamangu kugombana mpaka kufikia mamangu kufariki. Hii ndio chanzo cha kifo cha mamangu. Sasa nawezaje kumpenda mtu ambaye amesababisha kifo cha mamangu? Nisikilize mama, sikupendi na sitawahi kukupenda katika maisha yangu yote.
Kaka, kwa nini unakuwa mnyama kiasi hichi? Mama, usijali. Mimi naamini wewe ni mama bora sana kwetu. Haijalishi wewe sio mamangu mzazi, na kwamba eti wewe ndo sababu ya kifo cha mama yangu. Mimi siwezi kuamini hilo. Nakuombea sana mamangu, upone tu haraka.
Riziki mafungu saba, la kwangu linapungua. Mbona nachezeshwa kamali, mkeka unaungua. Ugumu wa maisha unanifanya sioni mwanga mbele, nakosa msaada, magumu yananifanya mie sielewi, sielewi mwenzenu. Hata yule asali yangu asali kageuka shubili asali, kisa hali yangu moshwali ndo ilofanya apotee nami.
Abi, imekuwa vyema nimekuona, maana nilikuwa na shida sana na wewe. Mambo.
Safi.
Abi, tafadhali Nilikuwa nahitaji muda mrefu wa kuzungumza na wewe, maana nina jambo zito linatatiza moyo wangu na nahisi wewe ndo mtatuzi.
Kwa sasa sina muda, labda tufanye wakati mwingine.
Niliapo machozi ya huzuni na furaha, uwe upande wangu, nipigapo hatua za maisha, uwe
Tafadhali Abi, usinifanyie hivyo, ni muhimu sana.
Sophie, kwa sasa nina haraka sana, kuna jambo nawahi kulifanya nyumbani, hivyo itakuwa vizuri tukifanya wakati mwingine.
Sawa basi, naomba upange wewe ili iwe kama deni, na siku ikifika ujikumbushe wewe mwenyewe.
Okay, basi kesho jioni nitakutafuta ili tupange wapi pa kuonana.
Niliapo machozi ya huzuni na furaha, uwe upande wangu, nipigapo hatua za maisha, uwe upande wangu, tupeane hadi mbele za Mungu, hatutotengana. Yeah. Baby now, baby now, niambie ukweli, usinidanganye,
Sophie, tafadhali naomba uniache, nina haraka sana.
sema na mimi.
Seven kisses,
No, no, no,
seven kisses,
juu ya ngoma,
seven kisses,
mabusu saba, mabusu saba.
seven kisses,
No, no, no,
seven kisses, seven kisses, mabusu saba, mabusu saba, mabusu saba.
juu ya ngoma.
Binti yangu huyo.
Abe mama, naona umekaa mwenyewe tu.
Nitafanyaje? Na wewe umenitenga muda wote upo chumbani.
Hapana, na ndio maana nimekuja. Vipi lakini? Mbona nakuona kama uko sawa?
Ya, niko sawa. Kwani kuna kitu cha tofauti umekiona kwangu?
Ya, kikubwa tu.
Kama kipi unachokiona?
Unaonekana huna amani kabisa na uso wako umepoteza nuru ya furaha. Hiyo ni dhahiri kuwa kuna kitu kinakusumbua ndani ya mwili wako.
Sitaki kukupinga kwa unachokiona mwanangu, ila amini kuwa nipo sawa. Ila kiukweli sipo hivyo, mimi nipo sawa.
Tafadhali mama, mimi naomba usinifiche bwana.
Kuwa na amani mwanangu, mamako nipo sawa.
Sawa, basi mimi niko jikoni na waandalieni chakula mpate kula.
Sawa mwanangu. Tafadhali Mungu wangu, nakuomba usiruhusu shetani akaribu furaha iliyokuwa katika familia yangu. Nakuomba Mungu wangu.
Fina, nenda kalete glasi ya maji na kijiko tumpe mama dawa.
Sawa kaka.
Mama, sijui niseme nini juu yako na sijui niseme neno gani kwa huyu Mungu aliyekuumba na kuamua kukupitisha katika njia kama hii. Nahisi kushikwa na kigugumizi. Sijui niseme nini, lakini nakuahidi utapona na utarudi kwenye hali yako ambayo ulikuwa nao kama mwanzo. Wewe ndio umebaki kama tumaini la moyo wangu. Hata iweje, upitie kwenye hali gani, siwezi kukuacha mwenyewe. Nitabaki na wewe. Nakupenda sana mama.
Maisha yangu hayaelezeki, sina matumaini tena juu ya hii dunia. Wale wote nilowapatia moyo wakaulaluo bila huruma. Tumaini langu ni wewe pekee, Mungu wangu, sina mwingine wa kunishika. Silali nikapata usingizi, napenda pale nisipopendeka, japo hata kisi. Seven Kiss, no, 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 no. Seven Kiss, juu yangu, juu yangu. Seven Kiss, mabusu saba, mabusu saba, mabusu saba. Siku za usoni mbele kiza, maumivu unayopitia, hayo hayo nayopitia. Simama imara, utafanikiwa. Fumba macho kisha fumbua, vuta pumzi taratibu, pumua. Usikubali neno kushindwa, Mungu yupo kutupigania. Ukimwomba yeye atakusaidia. Seven Kiss, no, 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 no. Seven Kiss, juu yangu, juu yangu. Seven Kiss, mabusu saba, mabusu saba, mabusu saba. Seven Kiss,